Yanga Mafia, Nabi awasoma Al Hilal. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi na msaidizi wake Mrundi Cedric Kaze juzi walijifungia ndani kwa dakika 90 na kuangalia mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Al Hilal dhidi ya St George. Katika mchezo huo uliochezwa nchini Sudan, Al Hilal wakiwa wenyeji walishinda bao 1-0 na kufanikiwa kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hiyo, ambapo sasa watakwenda kupambana na Yanga kuwania kutinga hatua ya makundi. Yanga ilikuwa ya kwanza kutinga hatua ya kwanza baada ya kuidondosha Zalan FC kwa jumla ya mabao 9-0, huku mshambuliaji wake Mkongomani Fiston Mayele akipiga hat-trick mbili katika michezo hiyo miwili. Akizungumza na Sports Extra, Nabi akiwa na kazi alisema waliofuatilia mchezo huo kwa ukaribu na kikubwa kufahamu mbinu, udhaifu wao na wachezaji hatari wa kuchungua. Nabi alisema ameona ubora wa Al Hilal ambao ameuficha kwa kukataa kuweka wazi kwa kuhofia wapinzani kushtuka zaidi, akipanga kukiimarisha zaidi kikosi chake ili kuhakikisha anapata ushindi nyumbani na ugenini. Na nukuu alichokizungumza: "Mimi ni kama mwanajeshi, muda wowote nipo tayari kwa ajili ya mapambano. Hivyo kukutana na Al Hilal nilitarajia. Hivyo kama kocha nimekuwa na utaratibu wa kufuatilia wapinzani wangu kwa kuziangalia video za michezo yao ya mwisho waliocheza kwa ajili ya kuwajua zaidi. Wapinzani wetu Al Hilal tayari nimewaona na kufahamu wachezaji hatari wa kuchungwa, mbinu na mfumo wanaotumia. Kikubwa ninaendelea kukinua kikosi changu kitakachopata ushindi, alisema Nabi. Yanga itaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal ambapo mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa kati ya Oktoba 7 na 9, kisha marudiano ni Sudan kati ya Oktoba 14 na 16 mwaka huu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.